E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Karibu tena kuendelea kupata habari za burudani. Kama wewe ni mpenzi wa burudani, michezo pamoja na kijamii, hii ndiyo chaneli yako sahihi ya kuendelea kutembelea ili kupata habari kama hizo. E bwana, kwa upande wa burudani siku ya leo tuna mtangazaji na media personality kutokea radio mojawapo ya nchini Tanzania inayotambulika kama Wasafi FM. Huyu si mwingine ni Juma Lokole. E bwana, mtangazaji huyu kila mtu anamtafsiri anavyojua yeye. Sasa bwana, tubaki katika pointi yetu. Katika pitapita zangu katika radio hiyo nikajikuta nimetega sikio na kusikiliza ambacho alikuwa anakizungumzia katika kipindi chao kinachotambulika kama Mashamsham kinachokuwa hosted na mtangazaji wa muda mrefu wa taarabu anatambulika kwa jina la Dida, akiwemo na Idrisa pamoja na yeye. Alieleza ni kwa nini amekuwa ni fundi wa kukata viuno na jina la Lokole limetokea wapi. Alieleza kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita, kabla ya kuwa katika media kwenye upande wa utangazaji, alikuwa ni densa na mwalimu katika upande wa kuwafundisha wadada kudensi katika bendi mojawapo kubwa ya nchini Tanzania inayotambulika kwa jina la FM Academia. Anasema jina la Lokole lilitokea huko baada ya kuonekana kuwa maridadi katika kuwafundisha wadada na kumwaga mauno. E bwana, leo ametoa exclusive hiyo baada ya siku ya jana kuzua sintofahamu katika mitandao ya kijamii kuonekana akionyesha show za hatari katika video clip ambayo alikuwa akijirekodi, na hii sio jana tu, imekuwa ni kawaida yake mtangazaji huyo kuonyesha show za hatari ambazo hata mwanadada huweza asizifanye, na amewaambia wadada kabisa kama kuna mtu ana kiuno kigumu aende akamfundishe. E bwana, huyu ndo Juma Lokole ambaye amekuwa akitafsiriwa tofauti kwa tabia zake pamoja na mambo anayoyafanya. E bwana, hii nilikupa ni exclusive kwa siku ya leo ambayo alikuwa akiitoa katika kipindi chake hicho kupitia redio ya Wasafi FM. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata stories kama hizi kila wakati. Nikuache kwa sasa, tukutane baadaye. Chao.